Kwa bidhaa zinazotoka nchi moja East Africa au hata dunia nyingine kuingia. Ni watu kutokuelewa tu. Lakini jambo la muhimu hata kwa wafanyabiashara wanachopaswa kuelewe, wafate sheria. Kuna taratibu na sheria. Mtu akifuata sheria haina tatizo. Kwa mfano nikupe mfano mmoja. Kuna watu wanakwenda Kenya, wananunua vifaranga vya kuku, wanaviingiza nchini. Vile vifaranga vinapata msukosuko na vingine vinachomwa. Tatizo ni kwamba sheria inasema ukitaka kwenda kununua wanyama au mimea kutoka nchi nyingine, fata taratibu, waangalie kama wale ndege au mimea haina magonjwa, wakupe cheti uingize. Atakayefanya hivyo hatazuiliwa. Kwa hiyo hatuna matatizo katika hilo, ila tunawahimiza wafanyabiashara wafuate sheria na tutawahimiza hata watendaji wetu. Kuna watendaji wetu wengine anaamka vibaya na anaharasi watu, anaweza kapaki magari pale, tunawaelimisha. Na mimi nilipotoka Kampala nimeanza kuwaita watu wangu, mimi na karibu idara 4 zinazohusika, nimewaita nimewambia, bwana muwe makini nisije nikasikia mtu analalamikiwa. Kwa hiyo mambo ya customer services, mambo ya lugha, mambo ya nini, tunawaelimisha, hakuna tatizo.